Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuko huku daraja la Tanzanite, tuna run for fun kujiandaa kikamilifu na event ya Eid Shata Shata. Timu nzima ya Huraira Classic iko hapa tukihakikisha tunaweka miili yetu safi kabisa, na kama ambavyo unaona mbele yangu wale kule wameshatangulia na mimi ndo niko nyuma nawafuata. Yaani leo tunahakikisha tunakata kilomita 8. Sisi ndo wakali wa hizi kazi. Usiache kutufuatilia kuona harakati hizi za ukimbiaji zinafika wapi, na tunataka kuona nani ni nani siku ya leo. Wamejigamba sana, watu wamejiandaa, watu wameanza kupasha. Sasa leo tunataka kwenda kuona nani ni nani. Ungana na sisi, twende tuka run for fun. Finally tumeweza kumaliza lile zoezi ambalo tulikuwa tumekusudia kulifanya siku ya leo, kuweza kuhakikisha tunaweka miili yetu vizuri ili kwenda kulikabili kikamilifu lile tukio la Eid Shata Shata ambalo litafanyika hapa viwanja vya Mnazi Mmoja. Kama ambavyo ulikuwa unaona kuanzia mwanzo, tumeanzia kule tulikoanzia na tumekata kilomita takriban 12 mpaka kufika katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja tukiongozwa na CEO wa Huraira Classic, Huraira mwenyewe huyu hapa. Sasa nataka kusikia machache kutoka kwake baada ya hili. Haikuwa kazi rahisi, pia haikuwa kazi ndogo. Sasa kwa upande wake natamani kufahamu ameona picha gani kutokana na wadau mbalimbali ambao wamejitokeza siku ya leo pamoja na timu yake nzima kuweza kuhakikisha wametimiza kile ambacho wamekiitisha siku ya leo. Huraira, nataka kujua umeona picha gani hapa kuelekea tukio hilo la siku ya tarehe 27.
Kwanza tunamshukuru Mungu alhamdulillah kwa kuweza kuzikata hizi kilomita. Tumekata kidogo wese kwa sababu zilikuwa ni za kukata jasho, lakini pia za kutoa damu, kwa maana watu tumetoka kutoka Tanzanite Bridge kuingia Aga Khan, tumetoka hapo tumeingia Ali Hassan Mwinyi Road mpaka kufika hapa Mnazi Mmoja. Tunamshukuru Mungu kwa sababu sio jambo dogo, na inaonyesha kuwa sisi tuko tayari kwa ajili ya Idi Shata Shata siku ya Idi Mosi, kwa sababu tumejipanga vizuri, kwa maana energy tunayo, maarifa tunayo, nguvu tunayo, uwezo tunao.
Alhamdulillah.
Ni watu kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuja kushuhudia burudani never seen before.
Sasa tukizungumzia hapo kwenye swala la burudani, tumeona ukiwa unatambulisha wasanii mbalimbali kutoka makundi mbalimbali ambao watakuwepo. Tutarajie kuona wasanii wengine ambao watapanda kwenye ile stage ama wale ambao umeshawaweka kwenye mitandao tayari ndo hao hao ambao wataperform siku hiyo?
Jukwaa letu liko huru kwa vijana wote wa Kiislamu wenye talent ambao wanatoka sehemu mbalimbali za Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kwa maana tuliowatambulisha ni sehemu tu ya wale ambao watatoa burudani siku hiyo. Inshallah burudani itatolewa na watu wasiopungua karibu 100. Ukizungumzia playlist ambayo tuko nayo kutoka saa 10 mpaka saa 6 usiku, lakini tuna playlist ya Jamvi ambayo itakuwa kutoka saa 6 usiku mpaka saa 10. Yani ni back to back, na playlist yetu iko kubwa kwa ajili ya kukata kiu cha wapenzi wa burudani za halal. Na Mnazi Mmoja inshallah itakuwa ni sehemu sahihi ya watu kuja kukata kiu ya burudani, kwa sababu list yetu ni kubwa. List yetu itakayo perform yote ni A-list. Yote ni A-list, kwa maana tutakuwa na burudani hapa, lakini pia watu waje kupata surprise ambazo zitakuwa hapa. Hatuwaambii ni kitu gani, lakini tutakuwa na surprise nyingi ambazo watu watavutiwa, lakini pia wataenjoy kuwa hapa na hawataboreka kukaa kutoka saa 10, saa 1, saa 4, 6 mpaka 10 alfajiri.
Wapenzi wa madufu makubwa yale, utaratibu wao uko vipi?
Wapenzi wao, unajua tamasha letu linaanza saa 10. Wanaopenda kuja saa 10 waje, kwa maana tutakuwa na session yao mpaka saa 1. Wanaopenda kuja kwenye burudani za kasida live waje kuanzia saa 1. Wanaopenda kuja kwenye jamvi waje kuanzia saa 6 Usiku, kwa maana mtu akipendelea kuja kwenye muda ambao yeye anaupendelea aje, lakini anayeweza kuja kwenye full day show, kwa sababu tuna burudani ya masaa 12 non-stop, kwa maana wanaweza wakaja na wakaenjoy bila ya kupata tabu yoyote.
Kwa wafanyabiashara ambao wanatamani kushiriki kuja siku hiyo kufanya biashara zao, utaratibu wao pia na wenyewe uko vipi?
Tumewaandalia utaratibu mzuri wanaohitaji kuja kushow biashara zao, wanaohitaji kuja kuuza biashara zao wanaweza wakaja. Tumeandaa tents mbalimbali, tumeandaa vitu mbalimbali ambavyo wao wanaweza wakaja hapa wakapata space na kuweza kufanya biashara zao. Ni muhimu tu wa confirm nasi mapema kabla ya tukio.
Utaratibu wa kukupata wewe ili waweze kupata uhakika wa kuja kufanya biashara.
Wanaweza wakatutafuta kupitia nambari zetu za simu 0716 55 65 95, lakini pia wanaweza wakatupata kupitia accounts zetu za kijamii, Instagram kupitia Baitul Halal, Huraira Classic na kadhalika.
Shukran sana. Tunaye Babdeo Masapta Sapta hapa ambaye pia atashiriki siku hiyo kutokana na tukio alilolifanya kubwa sana la ngamia choma. Siku hiyo kutakuwa kuna Masapta Sapta hapa kutoka kwa Babdeo. Umewaandalia nini mashabiki ambao watakuja siku hiyo kuja kupata burudani kwa upande wako wa jiko?
Wale wasiokula ngamia choma siku ile watakula siku hiyo.
Kwa hiyo unachinja ngamia?
Hey, ngamia watatu wanachinjwa hapa kwanza saa 10 hapa mpaka usiku, mpaka alfajiri hapa. Kutakuwa na chips hapa. Sekta yangu hiyo. Wanasemaje?
Bila shaka, bila shaka.
Mambo ya confirm.
Mimi na confirm na Babdeo nimemdhibiti kidogo hasa kwenye wapishi wake. Huwa anaandaa mwenyewe, lakini safari hii tumemwambia aandae wapishi waje kupika hapa, waje kupika nyama, waje kupika chipsi, waje kufanya kila kitu.
Kwa Babdeo hajui kupika?
Hapana, anajua, lakini sio kwa tukio kama hili la watu wengi, kwa maana tunahitaji watu waje kupata ladha na chakula ambacho watu wanastahili. Babdeo kazi yake itakuwa ni moja tu, kuhakikisha contents zetu zinakwenda, lakini pia kuhakikisha tukio letu linakuwa kubwa kupitia digital.
Wazungumziaje hilo Babdeo?
Hilo si neno. Midhali mkurugenzi kashasema kutakuwa na chips hapa, kutakuwa na kuku, kutakuwa na mishikaki ya ngamia, kutakuwa na sausage, kutakuwa na ndizi, maji kwa wingi, chips afu nyingi sasa, afu wapishi wenyewe kutoka Malaysia, kutoka Canada, kutoka Indonesia na viungo vingi kutoka nchi za nje, kutoka Yemen, Oman, viungo vya nyama vile viungo vya kuku. Kwa hiyo watu wasitie shaka kwenye upande wa chakula, watakula kwa wingi, yani chakula kiishi. Kwa hiyo naomba waje mapema sana, wakija saa 8 chakula kipo, saa 10 chakula kipo mpaka usiku. Kwa hiyo nyumbani wasishindilie sana, waje warashirashie tu. Wakija huku waje kushiba kabisa. Huku wanasikiza burudani kutoka Huraira Classic. Sio bure pia, wasisahau, lakini bei yetu ni ile ya kawaida tu. Chips zetu bei ya kawaida na kuku bei ile ile ambayo tulozoea majumbani, na huku hakuna bei. Kwa kila mtu apate kula nyama ya ngamia.
Tunao waimbaji hapa ambao watahakikisha lile jukwaa siku hiyo linatikisika. Tunaye hapa Salum Mtoto. Asalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maulidi si bida.
Naam, Maulidi si bidaa. Ibn Taymiyyah akasema kwamba tupige dufu.
Umejipangaje na show hii ambayo inaenda kufanyika ya kihistoria, inaenda kufanyika mara ya kwanza pia, na wewe utakuwa miongoni mwa watu ambao utatakiwa kubeba dhamana ya kuhakikisha watu wote ambao wamehudhuria hapa wanaburudika ile burudani ambayo tunaizungumzia?
Kwanza yote kwa yote kwanza, yani tumejipanga vyema sana kwenye kila engo, kila sekta tumejipanga vyema kuhakikisha kuwa hakuna leakage ya aina yoyote, ingawa katika ukamilifu ana Mwenyezi Mungu, lakini sisi tumehakikisha kila engo kuwa itakuwa imenyoka siku hiyo.
Nakupa nafasi umwambie shabiki yako chochote kile.
Ajiandae kwa mambo mazuri, mambo matamu, na atakuja kupata ladha za nazi, nazi bubu. Leo wenyewe anaita tui nini lile?
Tuibubu.
Tui bubu. Wewe jiandae kuja kupokea hivyo vitu vizuri vizuri, vitu azizi kabisa yani.
Sawa, shukrani sana. Tunaye Rahimu hapa, maarufu kama nani?
Ramzi.
Sawa, na balaa lake najua mnafahamu huko, akipanda kwenye stage basi kila mtu umakini wake wote anauweka pale na kusikiliza, kutokana na kile ambacho Allah amemjalia, ni kwamba ana uwezo wa kuwasilisha ujumbe na watu wakaufikia au ukawafikia bila kutizama umri wake wala maumbile yake. Sasa nataka umwambie shabiki yako siku hiyo nini umemwandalia kutokana na vyuma ambavyo umetupa hapa katikati vyote, kitu gani cha tofauti ambacho utakiona tofauti na siku zingine?
Kwanza la kumwambia shabiki yangu, cha kwanza aje ahudhurie kwenye Eid Shata Shata bila ya kukosa. Insha Allah asikubali kuhadithiwa kwa sababu mambo, yani Huraira Classic kwa mwaka huu imechafuka na imejiandaa vibaya sana vibaya sana. Kwa hiyo mambo ni mazuri, tunawakaribisha waje kwa wingi, waje watizame na wahudhurie show yetu inshallah.
Sawa, shukrani sana. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hali yako?
Nzuri, alhamdulillah.
Mara nyingine tena tunazungumza. Pole kwanza.
Asante.
Sijui nakupa pole ya nini wakati umepanda bodaboda, lakini pole.
Nimechoka na mbio.
Sawa, tumeona wadau mbalimbali ambao ni washiriki pia wa Baitul Halal, tumeungana nao na hawajaweza kukata tamaa katika swala hili la kuhakikisha tunatembea kule kote tulikotoka mpaka hapa. Wewe umejenga picha gani kichwani kwako kwa hawa watu, kuachilia mbali timu nzima ya Huraira Classic?
Ni mapenzi, ni mapenzi makubwa waliokuwa nayo kwa ajili yetu. Hakuna kitu chingine, ni mapenzi tu.
Sasa nataka kujua pia, mmesema kuna surprise nyingi ambazo zitakuwepo siku hiyo, lakini kwa upande wako kutokana na umefanya vizuri kwenye album zote za The Voice of Halal, nini kingine kitakuwepo cha ziada cha kuweza kuhakikisha unawalisha wale mashabiki ambao watakuja siku hiyo, ama ndo hivyo tusubiri?
Kama tulivyosema. Wasubirie waje jamani.
Wasubirie.
Tukisema tuyatoe itakuwa kama hatujafanya surprise. Itakuwa ni mshangao sasa.
Itakuwa ni mshangao. Sawa, mimi na imani yale maswali yote ambayo ulikuwa unajiuliza kutokana na show ambayo inaenda kufanyika hapa Mnazi Mmoja, majibu yake umeyapata, na nina imani pia kwa wewe ambaye ulikuwa unajiuliza kufika hapa, utafika bila kukosa. Na nikwambie tu wewe ambaye ulikuwa hauna mpango, ni kwamba utakosa vitu vingi sana. Kwa wewe mpenzi wa burudani zote za halali, utakosa mambo mengi sana katika viwanja hivi. Unaona kulivyo sasa, nitakuja kukuonyesha baada ya siku kadhaa yale ambayo yatakuwa yametendeka hapa, kuanzia muonekano mpaka kile ambacho kinaenda kutendeka pale kwenye stage siku hii ya hapo. Mimi naitwa Farida Seif, mimi na wewe tutakutana tena siku ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 5 2026 kwenye Eid Shata Shata.
Ningeliomba kwa Muumba sote tufike Madina.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.